Karibu ndugu mtazamaji wa Samngax TV. Leo tunapoenda kuangalia mambo 6 ya kuzingatia katika maombi. Umeshawahi kuwa na jambo lolote ambalo umejaribu kumsihi Mungu kwa uchungu sana, ukitamani Mungu aweze kutenda kwa wakati fulani, lakini matokeo yake ukaona Mungu amekaa kimya? Ni kana kwamba kadri ulivyokuwa na shauku ya kuona Mungu anakujibu, Mungu anatenda, iwe ni ombi la ada, kodi ya nyumba, jambo lolote lile ambalo ukawa unamsihi Mungu kwa uchungu sana, unatamani Mungu aweze kutenda, lakini kadri unavyokuwa na shauku kubwa ndivyo Mungu anavyoonekana anazidi kukawia kujibu ombi lako. Wakati mwingine umekata tamaa hata ukaachana na kuomba kwa sababu umeona kwamba Mungu kama hajali. Yuko rafiki yangu mmoja ambaye alifikia hatua hiyo ya kudhani ya kwamba Mungu hajali, Mungu hajibu maombi ya watu. Aliomba, baadaye akakata tamaa kabisa, akaachana kabisa na habari za kuomba. Lakini wakati mwingine ni sahihi tumekuwa tukimwomba na kumsihi Mungu kwa uchungu zaidi, Mungu aweze kutenda mambo mbalimbali katika maisha yetu. Lakini tumeshawahi kuwaza ya kwamba namna ambayo tunaomba ni sahihi, ya kwamba staili ambayo tunaitumia kumwomba Mungu ni kweli ndivyo ambavyo tunapaswa kuomba, au kuna mahali tunakosea? Sasa leo kuna mambo 6 ya msingi ambayo yatakwenda kutuonyesha ni jinsi gani tunapaswa kuomba, ni kwa namna gani tutakwenda kuona ya kwamba aidha tumekuwa tukikosea wapi na ni wapi tumekuwa tukifanya sahihi. Basi leo tutakwenda kuona sote kwa pamoja. Jambo la kwanza la kuzingatia katika maombi ni omba kwa imani. Omba kwa imani. Unapokuwa na jambo lolote ambalo unatamani kumshirikisha Mungu, hakikisha kwanza una imani kwa Mungu ya kwamba huyu ninayempelekea hili ombi langu, basi ana uwezo mkubwa wa kuweza kutenda. Kumbuka Mungu ndiye aliyetuumba. Mungu ndiye anayejua kesho yako. Mungu ndiye anayejua karibia kila kitu katika maisha yako. Kwa hiyo unapomwendea kwa maombi mbalimbali, hakikisha kwanza una imani thabiti ya kwamba anaweza akajibu maombi yako. Yako mafungu kadhaa ambayo yanasisitiza ni kwa jinsi gani imani imekuwa ya msingi sana katika maombi. Katika kitabu cha Marko sura ya 11 ile fungu la 24, mwandishi anatuambia ya kwamba kwa sababu hiyo naambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mtayapokea nayo yanakuwa yenu. Ya kwamba yoyote ambayo tunayaomba tunapaswa kuamini, kuwa na imani ya kwamba tunayapokea na yatakuwa yetu. Lakini viko visa mbalimbali ambavyo Yesu amekuwa akiwafanyia watu wengi sana, lakini ametenda hayo kulingana na imani waliokuwa nayo hao watu. Ukizingatia visa vingi, miujiza mingi ambayo amewatendea watu, akawa anaambia kwamba imani yako imekuponya. Kuna kisa kimoja ambacho nimevutwa nacho zaidi, kisa cha mama mmoja Mkananayo ambaye alikuwa na binti yake aliyepagawa na pepo. Akaenda kwa Yesu kumsihi Yesu aweze kumponya binti yake. Alipomwendea Yesu, Yesu akatoa majibu ya kukatisha tamaa sana, kiasi kwamba hata mimi nawaza laiti huenda ningekuwa mimi, kwa majibu ambayo Yesu aliyatoa, huenda ningegeuza niondoke zangu niachane naye. Lakini yule mwanamke hakukata tamaa, akaendelea kumsihi tena Yesu. Utasoma hichi kisa katika kitabu cha Mathayo sura ya 15 kuanzia fungu la 24, 25, 26 pale. Kumbuka amekwenda anamwambia Yesu ya kwamba mwanangu, binti yangu amepagawa na pepo. Yesu anamwambia, inawezekanaje tukachukua chakula cha watoto tukawapatia mbwa? Kwa mtazamo wangu, kana kwamba Yesu akajibu kumwonyesha yule mwanamke ya kwamba wewe nakuchukulia kama mbwa, na hii habari ya uponyaji haikustahili wewe, bali inawastahili hawa walio Wayahudi. Lakini yule mwanamke kwa imani thabiti akaendelea kumsihi Yesu akimwambia ya kwamba hata mbwa wanakula makombo yaliyobakizwa na mabwana zao. Yesu alipoona ile imani, Yesu mwenyewe akamwambia mwanamke, imani yako ni kubwa mno. Kisha akamwambia, na iwe hivyo kama ulivyoomba. Binti yake akaponywa. Kwa hiyo hii yote inatupatia picha ni kwa jinsi gani ya kwamba imani ni jambo la msingi sana katika maombi. Jambo la pili, unapoomba, jambo la pili la kuzingatia ni omba kwa mapenzi ya Mungu yatimie. Omba mapenzi ya Mungu yatimie na si mapenzi yako yatimie. Zingatia, kuna mapenzi ya Mungu, kuna mapenzi yangu kama mwanadamu. Kuna wakati wa Mungu, kuna wakati wangu kama mwanadamu. Sasa jambo lolote ambalo tunamwomba Mungu, tunapaswa kuwa wanyenyekevu, tusubiri ya kwamba Mungu atende kama vile anavyopenda yeye, kama vile anavyoona yeye ni sahihi, na sio kama vile ambavyo sisi tunaona ni sahihi. Yesu akiwa katika wakati mgumu zaidi, wakati ambao alitoa hadi matone ya damu, alimwomba Baba yake ya kwamba ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Lakini anaendelea nasihi ya kwamba sio kama vile mimi ninavyopenda, bali mapenzi yako yatimizwe. Kwa hiyo Yesu tunaona anatoa pendekezo lake kwa Baba yake ya kwamba ikiwezekana, kwa hali hii ninayoiona, naomba hichi kikombe kiniepuke. Lakini baada ya kutoa pendekezo lake, anakuja ana conclude, anahitimisha ya kwamba sio kama mimi ninavyohitaji, ila vile ambavyo wewe Baba unaona ni sahihi, basi nifanyie hivyo. Kwa hiyo tunavyoomba kwa namna yoyote, kwa jambo lolote, lazima tuombe mapenzi ya Mungu yatimie katika hilo na siyo mapenzi yetu. Hicho kisa cha Yesu utasoma katika kitabu cha Luka sura ya 22 fungu la 42 pale, lakini na Mathayo 26 fungu la 39. Hayo mafungu yote mawili yanazungumzia tukio moja. Jambo la tatu, omba na ufanye kazi. Wakati mwingine tumedanganyika, tumeingia kwenye hali ya kwamba tukimwomba Mungu anaweza akatenda hata tusipofanya kazi. Chukulia mfano, wewe ni mwanafunzi, unakaa kila siku unalala kama unavyotaka, husomi, huendi vipindi, alafu unakesha kusali siku zote ukitarajia kwamba mtihani ukija Mungu atatenda muujiza nitafaulu. Hakuna muujiza wa namna hiyo. Unapoomba jambo lolote, omba ukiwa tayari na wewe kufanya kazi kwa ajili ya hicho kitu ambacho umemwomba Mungu. Kuna mfano wa Nehemia lakini pamoja na Esther. Utasoma katika kitabu cha Nehemia sura ya 2 kuanzia ile fungu la 3. Wakati Nehemia anahitaji kuomba kibali kwa mfalme aweze kurudi Yerusalemu kwa ajili ya kujenga mji, Yeremia alimwomba Mungu kwanza. Baada ya hapo akachukua jukumu la kwenda kuzungumza na mfalme, akimsihi mfalme ya kwamba haiwezekani mimi nikaendelea kukaa huku ili hali mji wa baba yangu umechomwa moto, ili hali mji wa baba zangu uko hovyo hovyo. Lakini unakuja kuona hapo baada ya hapo mfalme akaja akatoa ruhusa, Nehemia akaondoka wakarudi kuujenga mji. Sio huyo tu. So utasoma pia kitabu cha Esther. Utakutana na Esther ilipokuwa imetolewa amri ya kwamba Wayahudi wote wanapaswa kuuawa. Esther alichukua uamuzi wa kufunga pamoja na ndugu zake kwa muda wa siku 3. Lakini hawakuishia kufunga tu kwamba sasa tunafunga alafu Mungu atatenda muujiza. Wahali wakiwa wamefunga, akachukua uamuzi wa kwenda kwa mfalme, akaenda kuzungumza na mfalme. Mwisho wa siku tunakuja kuona ile amri ilivyokuja kugeuzwa, ambapo yule ambaye alitaka kuwaua wana wa Israeli, matokeo yake yeye ndiye akaja akauawa. Kwa hiyo unapokuwa na maombi mbalimbali, hakikisha na wewe unachukua uamuzi wa kuyafanyia kazi. Kuna kauli moja ya Gogo anasema, Mlungu nhaze hanze no lumanho, yaani Mungu nisaidie, lakini wakati unanisaidia na mimi nachanganya na mbio zangu. Sio kwamba umeona simba yuko hapo, badala ya kukimbia huku ukimwomba Mungu, Unapiga magoti hapo hapo, umesimama, unaishiwa nguvu, unasema Mungu nisaidie. Simba atakutafuna na bado Mungu atabaki kuwa Mungu. Kwa hiyo unapoomba, omba, lakini pia uwe tayari kufanya kazi. Jambo la nne, omba ukiwa tayari kufanya matengenezo. Ni sahihi wakati mwingine tunakaa tunamuuliza Mungu, Mungu uko wapi? Wakati mwingine tunaona kama Mungu ametuacha. Lakini ukizingatia, ukiangalia kwa ukaribu zaidi, unakuta sisi ndio tuliomwacha Mungu na sio Mungu ndio aliyetuacha. Sasa kama mimi ndiye niliyemwacha Mungu, ninapokuwa naomba lazima nichukue jukumu la kufanya matengenezo, kurudi aliko Mungu, ili Mungu aweze kutenda yale maombi ambayo nimeafikisha kwake. Wakati mwingine tumejikuta kwenye wimbi la magonjwa mbalimbali, lakini ukizingatia ni magonjwa ya mtindo wa maisha ambayo tayari Mungu ameshatupa maelekezo sahihi ya kwamba mwanangu, mtindo sahihi wa maisha ni huu na huu na huu na huu. Lakini nimeukataa ule mtindo wa maisha, nikakutana na hayo magonjwa mbalimbali, baadaye narudi kwa Mungu, naanza kupiga yowe, Mungu nisaidie. Mungu yuko pale amesimama, anakwambia mwanangu, rudi njia kuu, hayo yote yatakwisha. Kwa hiyo unapoomba pia uwe tayari kufanya matengenezo. Hii tunajifunza katika kitabu cha Nyakati wa Kwanza sura ya 7 kuanzia ile fungu la 14, ambapo anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza kwao na kuyaacha maovu yao, basi mimi nitawasikia. Kwa hiyo unapoomba, omba ukiwa tayari kufanya matengenezo ili Mungu aweze kukusikia. Jambo la tano, omba ukiwa na moyo wa shukurani, ukiwa na moyo wa unyenyekevu. Omba ukiwa na moyo wa shukurani, lakini ukiwa na moyo wa unyenyekevu. Mara nyingi tunamwendea Mungu na kutanguliza sana haja zetu. Bwana Mungu, nina shida hii na hii, na shida hii na hii, mara ada, mara nini. Lakini Mungu anaangalia, huyu mtu nimemfanyia mambo mengi mazuri, lakini hana hata shukurani hata hayo ambayo nimemfanyia. Kwa hiyo wakati mwingine ni busara zaidi tukawa na mioyo ya shukurani kwa yale ambayo Mungu ameyatenda kwetu. Na katika hali hiyo ya kuwa na shukurani ndipo tunampatia Mungu wakati mzuri wa kuweza kutenda na haya mengine. Kwa sababu kimsingi Mungu sio kwamba hajui shida unazozipitia. Mungu sio kwamba hajui nyakati ngumu ulizo nazo. Mungu sio kwamba hajui unachohitaji, anajua vizuri mno. Kwa hiyo hata unapokwenda ukaendelea kupiga kelele ukimsimulia shida zako ambazo yeye anazijua, kwake bado haina maana. Nenda ukiwa na moyo wa shukurani, mshukuru kwa vile ambavyo amekutendea. Lakini unapokwenda hivyo ukiwa na moyo wa shukurani, nenda pia ukiwa na moyo wa unyenyekevu. Kuna kisa kimoja katika Biblia, kiko katika kitabu cha Luka sura ya 18 pale kuanzia fungu la 9 kama sikosei. Kuna watu wawili walikwenda hekaluni, mmoja akiwa Farisayo na mwingine alikuwa mtoza ushuru kama sikosei. Farisayo alikwenda yeye katika hali ya, aliingia kwenye maombi katika hali ya kujihesabia haki, kwa kudhani ya kwamba kwa kuwa mimi ni kiongozi wa kidini, kwa kuwa mimi ni kuhani, basi Mungu anaweza kunisikia maombi yangu. Akaenda pale akijitambulisha kwa Mungu kwamba mimi natoa zaka na sadaka, mimi nafunga kwa wiki mara ngapi, mimi sio sawa na huyu mtoza ushuru. Huyu ni Farisayo, alikwenda katika mfumo wa kujihesabia haki. Lakini upande wa pili alikuwepo yule mtoza ushuru ambaye yeye alipojiangalia akajiona kabisa, mimi sifai, mimi sina haki, sistahili, ila wewe Kristo. Matokeo yake kwenye mfano huu tunakuja kuona ya kwamba yule mtoza ushuru ambaye alionekana kama ni mdhambi sana ukilinganisha na yule Farisayo, baada yake Yesu anatuambia kwamba ndiye aliondoka akiwa amebarikiwa, ndiye aliondoka akiwa amesamehewa ukilinganisha na huyu Farisayo. Kwa hiyo wakati mwingine tunaweza tukajidanganya kwamba kwa vile mimi ni mzee wa kanisa basi nikiomba maombi yangu lazima yatajibiwa.
Labda kwa vile mimi ni mkurugenzi wa shule ya Sabato, kwa vile mimi ni kiongozi wa kanisa, basi nikiomba Mungu lazima atanisikia. Tukienda kwenye maombi tukiwa na hali hiyo, Mungu hatatusikia maombi yetu, kwa sababu hiyo itaonekana kama ni kiburi cha kiroho. Kwa hiyo Mungu anapenda twende kwa moyo wa shukurani, lakini twende tukiwa na ile hali ya unyenyekevu. Jambo la sita na la mwisho, omba ukiwa na moyo wa kusamehe. Omba ukiwa na moyo wa kusamehe. Katika sala ya Bwana ambayo wengi tumekuwa tukisema, karibia madhehebu yote naamini wako nayo, kuna sehemu moja hivi anasema, Bwana utusamehe makosa yetu kama ambavyo sisi tunavyowasamehe wadeni wetu, ambapo maana yake ni kwamba sisi tusipowasamehe watu makosa yao, basi naye Mungu automatically hawezi kutusamehe makosa yetu. Kwa hiyo tunapaswa tuende tukiwa na mioyo mieupe kabisa, tukiwa hatuna kinyongo na mtu, tukiwa tuna amani kama Biblia inavyosema ya kwamba takeni amani na kila mtu. Hapo ndipo Mungu ambapo anaweza kutusikia. Kuna mahali fulani pia katika kitabu cha Mathayo, kama sikosei ni sura ya 5 ile, pia Mungu akajaribu kutuonyesha ni kwa jinsi gani ya kwamba kupatana na ndugu yako kuna umuhimu mkubwa kuliko hata sadaka yako, ambapo alikuja kutuambia ya kwamba ikiwa unakwenda kutoa sadaka na ukagundua ya kwamba kuna rafiki yako mna ugomvi naye, kuna rafiki yako mmekosana naye, anasema iache sadaka yako hapo hapo, ondoka, nenda kwanza ukapatane na ndugu yako, kisha uje uitoe hiyo sadaka yako. Hapo tunaona Mungu akajaribu kutuonyesha ni kwa jinsi gani ya kwamba habari ya kuwa na amani na ndugu zetu, amani na marafiki zetu ni jambo la msingi sana zaidi ya kitu chochote. Sasa wakati mwingine tumedanganyika ya kwamba tunakwenda tunamlilia Mungu, tunaomba maombi mbalimbali, tunatamani Mungu atujibu kama sisi tunavyotaka. Lakini Mungu akituangalia moyoni tumejaa unafiki. Akituangalia moyoni ni watu ambao hatuko safi, ni watu ambao tumejaa magomvi na ndugu zetu. Mungu anapotutazama anatuona ni wanafiki tu. Sasa maombi ya namna hiyo hawezi kuyajibu. Kwa hiyo ni lazima tuwe na moyo wa kusamehe. Haijalishi umekosewa kwa namna gani, haijalishi ni maovu kiasi gani umetendewa, lakini kusamehe ni jambo la msingi. Samehe kwa faida yako, samehe kwa wokovu wako. Wapo watu waliofanyiwa mambo magumu na mazito ambayo katika hali ya kawaida ni ngumu kusamehe, lakini mwisho wa siku wakaja wakasamehe. Ni jambo gani, ni zito kiasi gani ambalo linakufanya ushindwe kusamehe? Ni gumu kiasi gani cha kukufanya uendelee kulishikilia, uendelee kushikilia uchungu na chuki dhidi ya mwenzako hata leo? Samehe ili maombi yako yaweze kujibiwa. Hayo ni mambo sita ambayo mimi nimekuandalia. Sina shaka na wewe pia utakuwa una mambo mbalimbali ya kuongezea, una mawazo tofauti na mimi pia. Basi tushirikishane katika sehemu ya comment, angalau na watu wengine pia tuweze kupata mawazo yako. Umejifunza nini na wewe unashauri nini, au labda kuna jambo lingine ambalo ni la msingi pia limesahaulika ambalo huenda ungependa nalo lihusishwe. Mungu akubariki unapoendelea kutazama Samngax TV. Usisahau ku like, ku comment, lakini sambamba na hivyo usisahau ku subscribe ili hii kazi iendelee kusonga mbele zaidi. Mungu akubariki, nikutakia wakati mwema unapoendelea kuyatafakari haya.